Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Karibu tena siku nyingine ambayo tutaenda kujifunza maneno ya Mungu. Na siku ya leo tutajifunza moja ya somo muhimu sana kwa mtu yeyote kuweza kulifahamu. Naamini utakuwa mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu Mungu naamini ana kitu kwa ajili ya kwako siku ya leo. Karibu sana tuweze kujifunza. Sasa siku ya leo tutazungumza kitu kimoja, labda umesha kukisikia, labda hujawahi kukisikia, kinaitwa laana ya Torati. Somo la leo tutazungumza kitu kinachoitwa laana ya Torati. Laana ya Torati ni nini? Na je, wewe uko kwenye laana ya Torati ama haupo kwenye laana ya Torati? Naomba tuanze kuangalia kwanza hilo neno tunalipata wapi na lina maana gani haswa. Hili neno laana ya Torati moja kwa moja kwa mara ya kwanza kabisa limeandikwa katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 13, Wagalatia 3:13, ambapo Paulo ambaye ndio mwandishi wa kitabu cha Wagalatia anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Mtume Paulo anawaambia kanisa la Wagalatia kwamba Yesu Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati kwa maana alifanyika laana kwa ajili yetu. Lakini Paulo ili neno hakulitoa tu kwamba ni neno jipya, lakini ni kitu ambacho kilikuwepo kwenye Agano la Kale, kilikuwepo kwa watu ambao wanaifuata Torati. Naomba nikuelezee laana ya Torati ni nini. Nilisema hivi katika session iliyopita ya kwamba Torati ilikuwa ni agano la Mungu na taifa la Israeli, lakini ni agano ambalo lilikuwa lina masharti, lilikuwa lina conditions, na masharti hayo ndio ilikuwa yanategemea unapata baraka ama unapata laana. Ukitii masharti ya Torati utapata baraka, usipotii masharti ya Torati utapata laana. Kwa hiyo Torati ilikuwa na pande mbili za shilingi kulingana na utii. Ni agano ambalo lilikuwa linategemea utii wa mwanadamu, tofauti na agano la Mungu alilofanya na Ibrahimu ambalo lilikuwa halina masharti. Ilikuwa kwa upande wa mwanadamu alikuwa na kazi ya kuamini tu. Ndio maana ukisoma Mwanzo 15:6 Biblia inasema kwamba akamwamini Mungu na jambo hilo likahesabiwa kwake kuwa ni haki. Biblia inamzungumzia Ibrahimu kwamba baada ya Mungu kumpa zile ahadi kwa Ibrahim, alichofanya Ibrahim ni kuamini tu, hakufanya kazi yoyote zaidi ya kuamini, na kupitia kuamini zile ahadi zikawa ni kweli na halisi kwake na uzao wake, kwa sababu ahadi zilikuwa ni za uzao pamoja na mzao ambao ulikuwa ni Yesu. Ina maana kazi ya Ibrahim ilikuwa ni kuamini, lakini agano la Torati lilikuwa lina masharti kulingana na utii, lilikuwa na baraka ama laana kulingana na utii. Ina maana usipotimiza masharti ya Torati unaingia kwenye laana ya Torati. Ukitimiza masharti ya Torati unapata baraka, na hii tunaipata katika Kumbukumbu la Torati kuanzia sehemu tofauti, lakini tukisoma ile sura ya 27, Kumbukumbu la Torati sura ya 27, Mungu anazungumza kupitia Musa na hili taifa la Israeli, anawapa pale masharti mbalimbali ya Torati na nini. Alafu ukija mstari wa mwisho kabisa, mstari wa 26, anasema na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Nitarudia, na alaaniwe asiyeweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Torati ilikuwa na baraka na laana kulingana na utii. Ukitii unapata baraka, usipotii unakuwa chini ya laana. Lakini ukienda kwenye ile sura ya 28 sasa ndio ambapo tunaweza tukapata sasa picha ya baraka na laana kulingana na utii. Na hii sura ni wengi wanaipenda kuisoma kwa sababu imekaa vizuri na inaanza kwa baraka, inaanza kwa upande wa baraka. Anasema mstari wa kwanza, itakapokuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Alafu anaanza kulisti baraka pale: utabarikiwa ingiapo, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa kazini, utabarikiwa shambani. Anazungumza baraka kulingana na utii. Na kumbuka amesema utakapotii na kuyafanya maagizo yote ya Torati. Maagizo yote, sio agizo moja. Hizi baraka ni kwa ajili wanaofanya maagizo yote. Ukishindwa kushika maagizo yote, basi wewe unakuwa chini ya laana ya torati. Baraka na laana inategemea utii mkamilifu. Usipotii kikamilifu, maana yake unakuwa ni chini ya laana. Soma Biblia katika Agano Jipya, Yakobo anasema kwamba sheria ni moja, na ukivunja sheria moja sawasawa umevunja zote. Ukivunja amri moja sawasawa umevunja zote. Lakini pia ukija kwenye Paulo anasema kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna ambaye ameweza kushika kikamilifu sheria za Mungu. Hakuna ambaye ameweza kushika kikamilifu torati, kwa sababu kama kuna mtu ambaye angeweza kushika kikamilifu na torati ikamuokoa, basi kulikuwa hakuna haja ya Kristo kuja duniani. Hiyo anazungumza Paulo katika Wagalatia, anasema kama ingekuwepo amri yenye uwezo ya kuhuisha, basi hakuna haja ya Kristo kuja duniani. Lakini Kristo alikuja kwa sababu pale ambapo sheria iliwekwa ndipo ambapo dhambi zilizidi zaidi. Torati ilikuja ili dhambi iwe dhambi haswa. Kwa hiyo wote hata waliopewa torati wameingia chini ya laana ya torati. Baraka zipo, lakini natakiwa ushike torati yote. Kwa hiyo umejikuta automatiki upo kwenye, kama unategemea torati kupata baraka kupitia masharti ya torati, basi natakiwa ushike masharti yote bila kupungua hata moja. Siku utakayopungua moja, automatic unakuwa umeingia chini ya laana ya torati. Ina maana hao waliopewa torati wote wapo chini ya laana ya torati. Paulo anasema katika Galatia, Kristo ametukomboa kutoka kwenye laana ya torati, kwa sababu wote tunaingia kwenye laana ya torati. Kama unategemea torati ikupatie baraka, kama unategemea kwa kushika torati utahesabiwa haki, wote wanaingia kwenye laana, wote, hakuna hata mmoja anayepona. Ukisoma mstari wa 15 anazungumza pale, baada ya kuzungumza hizi baraka zote kwa kushika torati yote, anakuja mstari wa 15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Naomba unisikilize vizuri, anasema usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakazokujia laana hizi zote na kupata. Anasema usiposhika maagizo yake yote aliyoyatoa, laana hizi zote zitakujilia na kukupata. Anaanza kuzungumza pale laana mbalimbali, anasema laana zitakujia, laana zitakujia, utalaaniwa mjini, utalaaniwa vijijini, utalaaniwa wapi. Anazungumza. Ukija mstari wa 45 pia anakuja kusema na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza. Pia tena mstari wa 61 anasema tena kila ugonjwa na kila pigo ya hata kama yasiyoandikwa katika kitabu cha torati hii atakutia nayo Bwana juu yako hata utakapokwisha angamizwa. Kwa sababu gani? Umeshindwa kushika torati yote. Swali ni kwamba je, ni nani ambaye ameweza kushika torati yote? Hakuna. Ina maana wote tunaingia kwenye laana ya torati. Wote tunaingia kwenye laana ya torati. Hizi baraka ni kwa ambao wameshika torati yote, ndio baraka hizi zitakujia nyumbani, zitakujia vijijini. Ina maana wote tunaingia kwenye laana hii ya torati, kushindwa kushika kikamilifu maagizo ya Mungu aliyotoa kwenye torati. Lakini Paulo anakuja anasema kwamba Kristo ametukomboa kutoka kwenye laana ya torati, kwa maana amefanyika laana kwa ajili yetu, kwa ajili yangu, kwa ajili yako wewe ambaye utamwamini Yesu. Baadaye hizi laana kupata wewe, laana alizichukua Yesu msalabani ili wewe ubakie na baraka tu. Laana zote ambazo ulikuwa chini yake, chini ya torati, anakuwa amezichukua Kristo Yesu pale msalabani. Lakini sasa kuna watu, kuna mindset fulani naomba ni correct. Kuna watu wanaposoma hii Kumbukumbu la Torati 28 kwenye fahamu zao wanahisi kwamba ni Mungu ndio anayetoa baraka, alafu ni Mungu huyo huyo ndiye anayetoa laana. Yesu akatolea mfano akasema, hivi mti mwema unaweza ukatoa matunda mabaya? Naomba nikuulize swali na wewe hapo. Yaani mpapai utoe michongoma, inawezekana kweli? Hivi Mungu anaweza atoe baraka huyo huyo, alafu Mungu atoe laana huyo huyo?
Yaani bomba moja litoe maji na bomba hilo hilo litoe soda kwa wakati mmoja. Inawezekana kweli? Lakini ukisoma vizuri kwenye Agano la Kale inaonekana ni kama Mungu ndio anayetoa laana. Inasema Mungu ataweka ugonjwa juu yako, ataweka Mungu akatoa mapigo, Mungu akafanya hivi hivi. Je, ni Mungu kweli ndio anayefanya? Ni Mungu kweli ndio anayetenda haya mambo? Naomba tujiulize, mtu wa Mungu. Kwa mfano tukisoma Isaya 45 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba, naomba unisikize vizuri, nadhani utanielewa hapa ninachotaka kumaanisha sasa, ili tuweze kuelewa vizuri jinsi Mungu ambavyo anatenda mambo na jinsi katika ulimwengu wa roho mambo yanavyotendeka. Mimi Isaya 45 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba mimi naiumba nuru. Naomba unisikize vizuri mtu wa Mungu. Biblia inasema mimi, huyu ni Mungu anasema mimi naiumba nuru na kulihuruku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuruku ubaya. Mimi ni Bwana niyatendaye hayo yote. Unapoona neno kuhuruku ni kama ni kufanya ama kuumba. Kwa hapa Biblia ni kama inasema kwamba Mungu anasema mimi ndio ambaye ninaumba giza, ninaumba nuru, afu mimi ndio ninaumba giza, mimi ndio nafanya suluhu, afu mimi ndio nafanya ubaya. Mimi ni Bwana niyatendayo hayo yote. Ukisoma kwa haraka haraka unasema hivi Mungu, ina maana Mungu ndio anayefanya ubaya. Kumbe unapoona magonjwa na vita, basi ni Mungu ndio anayefanya kulingana na uandishi wa Agano la Kale. Lakini kumbuka, waandishi wa Agano la Kale walikuwa wanaandika kulingana na uelewa wao wa Mungu wa kipindi kile ulikuwa ni mdogo. Fahamu ya kwamba Biblia ilivyoandikwa, mtu wa Mungu, Biblia ina ufunuo endelevu, progressive revelation. Tunaposema ufunuo endelevu, manake jinsi ambavyo walimfahamu Mungu wakina Ibrahim na jinsi ambavyo tunamfahamu Mungu sisi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Mungu amekuwa akijifunua kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, amezidi kujifunua, anajifunua kutoka mwanzo mpaka kwenda kwenye Mathayo mpaka kwenda kufunua. Ni Mungu anajifunua progressively, kwa mwendelezo. Ni Mungu yule yule, lakini anajifunua pole pole kutokea mwanzo mpaka ufunuo, progressive revelation. Hawa waandishi wa Agano la Kale walikuwa hawana ufunuo wa Mungu ambao tunao sisi. Ufunuo wa Mungu sisi wa kujua upendo halisi wa Mungu kupitia Kristo Yesu, watu wa Agano la Kale walikuwa hawana. Ina maana hata uandishi wao ulikuwa uko influenced, ulikuwa unachangiwa na uelewa wao wa jinsi Mungu alivyojifunua kwao. Sisi Mungu tunafahamu kama Mungu wa upendo, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye kusamehe, Mungu mponyaji. Lakini kuna vitu ambavyo walikuwa vifahamu Agano la Kale, walikuwa Torati ilikuwa ni jino kwa jino, ndio Mungu alivyojifunua kwao. Lakini sisi inakuja, ndio maana Yesu anasema Torati inasema hivi, lakini mimi nawaambia mtu akupiga shavu la kushoto ugeuzie na la kulia. Ina maana Mungu amejifunua upande wa pili. Tulikuwa tunajua Mungu mwenye kuhukumu, lakini amejigeuza upande wa pili pia, pande mbili ya shilingi pia, pamoja na kwamba ni Mungu mwenye kuhukumu, lakini pia ni Mungu mwenye rehema. Sio kwamba amejigeuza, amebadilika, ni Mungu yule yule, lakini tumemfahamu kwa upande, kwa upana zaidi, tofauti na wale walivyokuwa wanamfahamu Mungu kwa upande mmoja tu, Mungu mwenye kuhukumu, Mungu mwenye kushtaki, Mungu asiye na rehema sana kama ambavyo tunamfahamu sisi. Sisi tunamjua kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Tunajua upendo wa Mungu. Yesu anakuja anasema Yohana 13:34 ya kwamba nawapa amri mpya ya kwamba mpendane. Baada ya Mungu kutuonyesha sisi wanadamu tuko hivi, tunafanya vitu ni kama kioo. Unajua kioo kinafanya kazi, yani kinaonyesha kile kitu ambacho kinaonyeshwa. Ukionyesha mkono, kioo nacho kinakuonyesha mkono. Ukionyesha upendo, kioo nacho kinakuonyesha upendo. Mwanadamu, sisi wanadamu ni kama kioo, hatuwezi kuonyesha upendo ama rehema pasipo kuona upendo wa Mungu. Ndio maana ikabidi kwanza Mungu atuonyeshe upendo wake kupitia Kristo Yesu, atuonyeshe msamaha kupitia Kristo Yesu, atuonyeshe rehema zake kupitia Kristo Yesu, ili sisi nasi tuweze kuonyesha rehema kwa watu wengine, tuweze kuonyesha ule upendo kwa watu wengine. Mungu hakutegemea tuonyeshe upendo kama tunavyoonyesha sasa kwa watu wa Agano la Kale. Hakuwategemea hivyo kwa sababu hakuonyesha upande wake wenye upendo kwa kiasi hiki kwa watu wa Agano la Kale. Ina maana walikuwa na ufunuo mdogo wa Mungu. Ndio maana hata hapa anavyoandika kwamba Mungu anafanya nuru na anafanya na giza, tunakuja kujua kwenye Agano Jipya kwamba hii sentensi sio ya kweli. Mungu hafanyi kama ambavyo unasema Mungu anafanya ama kuumba giza, kwa sababu ukisoma Yakobo 1:17, Yakobo anasema hivi, Yakobo 1 mstari wa 17, Yakobo anasema kwamba kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Yakobo anasema kila kitu unachokijua kwamba ni chema kinatoka kwa Baba. Kila kitu ambacho unajua wewe ni kamili kinatoka kwa Baba. Kila kitu kizuri kinatoka kwa Baba. Mungu kwake hautoki ubaya, wala haitoki dhambi, wala haitoki giza. Kwa hiyo anaposema hapa Isaya 45:7 amesema kwamba Mungu, mimi naiumba nuru alafu naiurukwa naifanya. Ukisoma kwenye kwa Kiingereza inasema I form the light and create darkness, I make peace and create evil, I the Lord do all these things. Unaanza kujua kwamba the Lord afanye, Bwana a create giza, atengeneze giza, lakini Mungu anaruhusu. Kuna tofauti ya kufanya ama kutengeneza ama kusababisha na kuruhusu. Mungu anachofanya aliposema kwamba laana hizi zitakujia ni kwamba ataruhusu laana hizi zikupate, sio kwamba yeye ndo atakulaani. Mungu alaani, Mungu anaruhusu. Mungu hatoi ubaya kwake. Mungu hakuna magonjwa mbinguni, hakuna magonjwa mbinguni, hakuna vita mbinguni, hakuna hasira mbinguni, hakuna ninaposema hasira namaanisha hii hasira ya kibinadamu ambayo haitendi haki ya Mungu. Hasira ya kimungu ni hasira ya haki. Mbinguni hakuna ubaya. Yakobo anasema kila kitu kilicho kamili kinatoka kwa Mungu. Ubaya huu, laana zinatoka kwa Ibilisi, lakini Mungu anaruhusu. Sasa waandishi wa Agano la Kale kwa sababu walikuwa hawajui asili ya Mungu vizuri, wameandika ni kama Mungu anafanya ama anatenda, lakini hapana, Mungu anaruhusu na shetani ndio anatimiza hiyo laana kwa wanadamu. Ndio maana anasema kwamba usiposhika maneno yako kamili, hizi laana zitakujia. Kwa ndio maana akasema Biblia kwamba nimeweka baraka na laana, chagua baraka, chagua baraka, you have a choice. Lakini kwenye torati huna choice, kwa sababu hakuna ambaye amewahi kushika torati yote. Kwa maana wote tunaangukia kwenye hii sehemu ya laana ya torati. Hizi laana zote, ameandika magonjwa mbalimbali, ameandika magonjwa. Kwa mfano ukisoma ile mstari wa 61 anasema tena kila ugonjwa na kila pigo hata asiyoandikwa kwenye kitabu cha torati hii atakutia nayo Bwana juu yako hata utakapokwisha kuangamizwa. Unaona hii lugha tena inatumika kwenye Agano la Kale, anasema atakutia nayo Bwana. Sio kwamba Mungu ndo anakupa, hapana. Mungu ataruhusu yakupate. Mungu hampi mtu ugonjwa, Mungu anaruhusu. Anaweza akaruhusu kutokana na Mungu amekupa, amempa mwanadamu utashi. Upendo wa Mungu ni upendo ambao unaruhusu mtu kufanya maamuzi, kuchagua ama kukataa. Mungu ametumba kwa mfano na sura yake. Na maana sisi wanadamu tuna utashi wa kufanya maamuzi, kumkataa Mungu na kumkubali Mungu. Mungu ukimkataa hawezi kukulazimisha. Upendo, hakuna upendo wa kulazimisha. Hata kibinadamu kuna upendo wa kulazimisha, eti mtu unamchukua unamfungia ndani, sasa nipende kwa lazima. Kama sisi wanadamu hatuwezi tukafanya hivyo, je, Mungu? Kwa upendo wa Mungu unakuruhusu uchague, anakuambia chagua baraka. Somo letu tunasema laana ya torati. Na maana wote tunaona tunaangukia kwenye hizi laana za torati zitatupata. Lakini Paulo bado ndio anasema kwamba Kristo ametukomboa kutoka kwenye laana ya torati, ikiwemo magonjwa, ikiwemo maskini. Ni laana za torati za kutokutii. Ukisoma hizi laana utaona lakini wote tupo kwenye laana. Wote ambao hawapo ndani ya Kristo wako chini ya laana. Wote ambao hawako ndani ya Kristo wako chini ya laana. Wako chini ya laana. Kuna ushuhuda mmoja ambao nilisha kusikia wa dokta mmoja anaitwa Lilian Yeomans. Ni miaka kadhaa ya muda mrefu sana, miaka 1900 kama sijakosea, 1800 mwishoni, 1900. Huyu dokta alikuwa ni dokta, ni daktari kabisa hospitalini. Na kulingana na kazi za hospitalini, shifti za uchovu na nini, akaanza kutumia madawa fulani yanaitwa morphine. Ni kama dawa za kulevya, lakini zinatumika hospitali kwa ajili ya kama kitu kama ganzi. Kwa akaanza kutumia yale madawa ni kama ya mlevi ama apunguze ile uchovu na ule msongo wa mawazo. Baada ya muda akajikuta anaingia kwenye uraibu, matumizi ambayo ni kupita kiasi. Akawa anatumia dozi ambayo ilikuwa inatumika kawaida mara moja, inatakiwa itumike angalau mara moja kwa siku, yeye akawa anatumia hata mara 50 kwa siku. Huyu dokta anaitwa Dr. Lilian Yeomans, ni wa huko Marekani. Baada ya muda akaingia kwenye uraibu mbaya, hali ikazidi kuwa mbaya, akaanza kuugua, akakonda sana, yani ukimuona ni kama mifupa.
Huu ni ushuhuda wake mwenyewe anashuhudia sasa. Lakini alikuwa ameokoka mwanzo, ila alirudi nyuma, ndo akaanza kutumia nao madawa na nini, akaanza kuishi tu maisha duniani. Lakini siku moja akatembea na rafiki zake, wakamtia moyo, akaanza kusoma Biblia, akaanza kufahamu ukweli kwamba Mungu ni mponyaji, akarejea kwenye wokovu. Baada ya muda fulani ile hali ikaondoka, akawa ni mzima kabisa. Yeye naye akaanza sasa huduma ya kuwasaidia wengine, sasa kwenye uponyaji na maombezi, sasa ambao ni wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Baada ya muda yeye na dada yake wakarithi nyumba ya baba yao ambao alikuwa ina familia, wakabakia wao. Ile nyumba wakaigeuza ikawa wanaita nyumba ya imani, Faith Home. Yani ikawa ile nyumba wanachofanya ni kwamba kama mgonjwa amezidiwa hospitalini, ambaye hali yake kabisa inajulikana huyu hatoishi, yule mgonjwa wanamwomba wao, kwa sababu huyu tena madaktari mmeshindwa kumsaidia, basi tunamwomba sisi, na anaingizwa kwenye ile nyumba, wanakaa wanakaa naye yule mgonjwa, wanaishi nao, wanamwombea, wanampa neno. Kulingana na ushuhuda wake anasema asilimia ya almost wote ambao walikuwa wanaitwa mule, baada ya muda fulani walikuwa wanatoka wakiwa wazima kabisa, wamepona. Alikuwa na huduma hiyo ya maombezi na uponyaji. Sasa siku moja akaletwa mgonjwa mmoja ambaye alikuwa katika last stage kabisa, stage ya mwisho ya kifua kikuu. Nakumbuka kwa miaka hiyo kifua kikuu ilikuwa bado haina tiba kabisa. Kwa hiyo ukiumwa kifua kikuu yani ni kama umeumwa ukimwi. Alikuwa kwenye stage ya mwisho kabisa, kama umeumwa kansa. Wakamleta kwa sababu hospitali sasa wamwambia turudi nyumbani ukae, alafu baada ya muda fulani utakuwa unaondoka. Na alipomwona yule daktari alivyoletwa sasa kwenye hiyo nyumba, kwa sababu huyu Dr. Yeomans ni daktari anaelewa, alivyoona condition na yule mtu akajua kabisa huyu hali yake sio nzuri, na ingekuwa ni kikawaida ingebidi achomwe sindano kwanza hapo na kuhudumiwa, lakini sasa kwa sababu ile nyumba ya imani wakamuingiza, wakamweka floor ya juu kabisa. Kwa kuna floor karibia mbili ya hiyo nyumba, wakamweka chumba cha juu chenye floor ya juu, ghorofa ya juu, na akaanza kumhudumia. Na huduma yake ilikuwa anamfuata, anamsomea maandiko, anamsomea maandiko mengi sana, anamsomea maandiko kuhusu uponyaji, kuhusu na nini. Alafu akampa andiko, akamwambia ile andiko nakupa ulisome mara nyingi kadri ambavyo unaweza. Akamwambia andiko gani? Akampa andiko hili la Wagalatia 3:13. Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana ya torati, maana alifanyika laana kwa ajili yetu. Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana ya torati, maana alifanyika laana kwa ajili yetu. Kifua kikuu ni laana ya torati, lakini Kristo amenikomboa kutoka kwenye laana ya torati. Kristo amenikomboa kutoka kwenye kifua kikuu. Akaambia rudia rudia maneno. Siku ya kwanza akaenda asubuhi yake, yule daktari akamuuliza, vipi unaendeleaje? Akasema bado hali yangu ni ile ile. Yale maneno ulikuwa unayasoma. Akasema nilikuwa nayasoma, nimerudia zaidi ya mara 1000. Daktari akacheka, akamwambia sasa hapo hajamwombea kabisa. Akamsomea tena maandiko mengine ya Biblia, akamsomea maandiko mengine ya Biblia, akamwambia tena hili neno rudie tena ile andiko, rudie tena ile andiko. Siku ya pili kapita. Siku ya tatu akati yule dokta yuko chini na dada yake, kumbuka hiyo nyumba alikuwa tu sio mgonjwa mmoja, alikuwa na wagonjwa wengine pia. Akati yuko chini na dada yake wanaandalia sasa wagonjwa breakfast, chakula cha asubuhi, wakasikia kishindo kinatoka juu kinashuka chini, mtu anakimbia. Akasema, dada Lilian, dada Lilian, hivi unajua kwamba Kristo amenikomboa kutoka kwenye laana ya torati? Kristo amenikomboa kutoka kwenye laana ya magonjwa. Kristo amenikomboa, mimi ni mzima, siumwi tena kifua kikuu. Anashangilia yule dada, yuko amepona mzima kabisa. Wakashangilia pale, wakamtukuza Mungu. Lakini kwa sababu gani? Alichokuwa anafanya yule dokta ni kumfanya yule mtu aone ukweli wa kwamba wewe kama mwamini hauko tena chini ya laana. Wewe kama mwamini, chochote ambacho kimeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati 28 kama laana ya Torati, wewe haikuhusu, kwa sababu Kristo Yesu alizichukua laana zote pale msalabani, akazigongelea msalabani, akafa nazo msalabani, zimekufa msalabani, akafufuka kwa upya ule na ile nguvu ya ufufuo. Wewe ndo unaishi kwa nguvu ile ambayo Yesu Kristo alifufuka kutoka msalabani. Wewe kama mwamini hauko tena kwenye laana ya magonjwa. Wewe kama mwamini hauko tena kwenye laana ya umaskini. Wewe kama mwamini hakuna chochote kilichoandikwa kama laana kwenye Torati ambacho kinakuhusu, ambacho unatakiwa kukubali katika maisha yako. Inatakiwa ukatae, kwa sababu Kristo Yesu alitukomboa kwenye laana ya Torati. Wewe kama hujamwamini Yesu, tambua kwamba hivyo vitu ambavyo unavipitia ukiwa ndani ya Yesu hautakiwi tena kuwa navyo, vinatakiwa kuondoka, kwa sababu Kristo Yesu alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Magonjwa, chochote ambacho unasikia ni ugonjwa, ni laana ya Torati.
Kabla ya dhambi kuingia ulimwenguni hakukuwa kuna kitu kinaitwa ugonjwa. Hakuna sehemu yote ambayo tumeona Adam aliugua hata kichwa, hata aliumwa ugonjwa wowote kabla ya dhambi kuingia ulimwenguni. Lakini dhambi iliingia. Biblia inasema katika Warumi sura ya 5 nasema kwa maana kwa mtu mmoja, 5:12, kwa maana kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa hivyo mauti ikawafikia wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti sio tu ya roho kutengana na Mungu, lakini mauti kuanzia kwenye mwili, na mauti inaanzia kwenye mwili, kuanzia kwenye magonjwa. Magonjwa ni njia ya kuelekea kwenye mauti, ni mchakato tu, ni hatua ya kuelekea kwenye mauti. Unaumwa pole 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 pole, mwili una expand, mwili una expand, mwili una expand, mwili una expand. Kabla ya dhambi hakukuwa kuna magonjwa. Ina maana dhambi ambayo ililetwa na shetani, ndio shetani alisababisha Adam na Hawa wale tunda. Shetani ndio huyo huyo anayesababisha kuleta magonjwa sasa hivi kama mungu wa dunia hii. Biblia inamtambua shetani kama mungu wa dunia hii. Kusoma Wakorintho wa pili 4:4 inasema ambaye ndani yao mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Shetani ndio mungu wa dunia hii. Magonjwa ni mungu wa dunia hii. Umaskini ni chanzo. Anasema magonjwa sio mungu, magonjwa ni chanzo chake ni shetani. Magonjwa hayatoki kwa Mungu. Yaani siku ambayo utafungua ufahamu wako na kufahamu kwamba Mungu hampi mtu yoyote ugonjwa, anaweza akaruhusu ugonjwa kupata, lakini Mungu hakupi ugonjwa. Hakuna chochote kibaya ambacho kinatoka kwa Mungu. Yakobo anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka juu. Magonjwa sio kamili. Utakiwi kukubali magonjwa kwenye maisha yako. Utakiwi kukubali hizi laana zilizoandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati zikuhusu wewe, haswa wewe ambaye ni muamini, kwa sababu Kristo alivichukua. Vinatupata kwa sababu hatutambui ukweli. Biblia inasema hivi, mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli sio kweli ambayo ipo, ni kweli ambayo utaifahamu. Kweli yenye matokeo ni kweli ambayo unaifahamu moyoni mwako, sio kweli ambayo imeandikwa kwenye Biblia, sio kweli ambayo mchungaji wako anakuhubiria kila siku, sio kweli ambayo mimi natamka hapa. Ni kweli ambayo imeingia kwenye moyo wako, ni kweli ambayo ni halisi kwenye moyo wako, ni kweli ambayo unaifahamu. Kweli inayokuweka huru ni kweli ambayo unaifahamu. Tatizo watu wengi hatufahamu kweli ya neno la Mungu, hatufahamu ya kwamba magonjwa, madhaifu, umaskini sio fungu letu sisi kama waamini. Unaona huyu mgonjwa wa dada Lilian alisema maneno yale maneno mara nyingi hadi yale maneno yakaingia kwenye moyo wake, kutoka kwenye ufahamu yakaingia kwenye moyo, yakaingia rohoni, ndipo ambapo akampa matokeo. Matokeo unayapata sio kwa kufahamu vitu kichwani. Unaweza ukajua maandiko 1000 kichwani mwako, lakini maandiko yasiyo na matokeo. Kwa sababu gani? Imani haitokei kichwani, imani inatokea moyoni. Imani inatokea kwa kusikia neno la Kristo. Neno la Kristo linapoingia moyoni, linapoingia rohoni, ndio hapo linatoa matokeo. Ni kama mbegu. Mbegu hayote kwa kuiweka juu ya ardhi yetu, unaweka juu ya udongo ama juu ya meza. Mbegu inaota kwa kuichimbia chini, kuiweka na kuimwagilia. Ikiingia moyoni mwako neno la Mungu kama mbegu, ndio hapo inatoa matokeo. Mtu wa Mungu, ndio hapo inatoa matokeo, ndio hapo imani inazaliwa, ndio hapo unaweza kuamini, kumbe Kristo alinikomboa kutoka kwenye laana ya torati. Sasa mbona mimi naishi katika umaskini? Mbona sasa mimi huu ugonjwa unanisumbua? Kumbe Mungu hatoi magonjwa. Kumbe Mungu anatoa vitu vyema. Kumbe Mungu kumbe shetani ndio chanzo cha magonjwa. Lakini watu kweli za neno la Mungu hawazifahamu. Hawafahamu ukweli wa neno la Mungu, wanashindwa kuwa huru, wanabaki kwenye vifungo. Kristo amelipa gharama, lakini bado wanabaki kwenye kifungo, kwa sababu shetani ni mwizi, aondoki. Ndio maana pepo alimtoki mtu mpaka aliambiwe toka. Hata Yesu mwenyewe alipoenda kwa wale watu wa ule mji wa Genezareti, akaambia, Bwana, hebu sisi ututoe, lakini ukitutoa, mapepo anasema ukitutoa tuambie tuende kwenye nguruwe. Ukitutoa, sio kwamba tunatoka tunaenda kwa nguruwe, ukitutoa tuambie kwenda kwenye nguruwe. Shetani ndivyo alivyo. Shetani anaweza akajificha hapo hapo, hana haki ya kukaa, hana mamlaka ya kukaa, hana uwezo wa kukaa, lakini anakaa kutokana na ujinga, kutokufahamu. Naposema ujinga namaanisha kutokufahamu jambo, kutokana na mtu kutolifahamu kweli. Shetani anabaki anajibanza. Kuna mtu unapitia changamoto hapo, hujui hata chanzo chake ni nini. Lawama zote unampelekea Mungu, unaambia Mungu, mbona umenipa hiki kitu ili kunifundisha kuwa mnyenyekevu. Aliyokuambia Mungu anakupa kitu ili akufundishe kuwa mnyenyekevu ni nani?
Kwamba Mungu anakupa wewe, unaweza kumpa mwanao ugonjwa ili kumfundisha awe mnyenyekevu. Unampa mwanao ugonjwa, unampa mwanao umaskini ili umfundishe kuwa mnyenyekevu. Lakini udhaifu wako kama kiburi kinaweza kusababisha Mungu aruhusu hivyo vitu vikupate. Sio Mungu akupe. Naomba ufahamu tofauti. Kuna Mungu kuruhusu, alafu kuna Mungu kukupa. Ni vitu viwili tofauti. Mungu hakupi, hatoi ubaya. Hakuna ubaya mbinguni, hakuna magonjwa mbinguni, hakuna dhambi mbinguni. Mungu amjaribu mtu. Yakobo anasema kila mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Na Mungu anaweza karuhusu mambo ya kupate kutokana na mambo fulani fulani. Hiyo utaangalia siku nyingine. Vitu hivyo tunaviita milango ambayo inaweza kumpa shetani nafasi afanye kitu kwenye maisha ya mtu. Somo la leo lilikuwa ni laana ya Torati, na inatakiwa ufahamu wewe kama mwamini kwamba hauko tena chini ya laana. Itamke hilo andiko, rudia andiko kama kadri unavyoweza kwamba siko tena chini ya laana ya Torati, siko tena chini ya laana za ukoo, siko tena chini ya laana za mababu, kwa sababu Kristo alinikomboa. Kristo alinikomboa kwa damu yake ya thamani. Mimi siko tena chini ya laana. Shetani huna nafasi kwenye maisha yangu. Chochote ambacho nakiona kwenye Kumbukumbu la Torati 28 kama laana, hauko tena. Soma hii Kumbukumbu la Torati yote na ukatae. Wewe tembea kwenye hizi baraka, kwa sababu sisi amri yetu ni moja. Hizi baraka zote zinakuhusu. Yesu alipokuja akasema amri mpya nawapa, alisema atatupa amri gani? Ya kwamba mpendane. Ina maana badala ya kuishika Torati yote, wewe amri yako kama mwamini ni moja tu, upendo. Ukitembea kwenye upendo, ukitembea kwenye upendo, baraka zote zitakuhusu. Ukitembea kwenye upendo, kwa sababu imani inafanya kazi katika pendo. Paulo anasema imani itendao kazi katika upendo. Amri yetu sisi ni moja tu, ya kwamba tupendane na tumpende Bwana Mungu kwa mioyo yetu yote. Ukitembea kwenye upendo, badala ya kuwaza sasa kushika hizi amri zote za Torati, usimfanye hivi au ukifanya au usifanye hiki au usifanye hiki au usifanye hiki. Torati na amri zaidi ya 630, unaweza kushika amri 630 wewe? Lakini Yesu akaja akasema, mimi nawapa amri mpya ya kwamba mpendane, na anayempenda mwenzake ameitimiza sheria. Ina maana ukipenda wewe unaingia kwenye hizi baraka zote zinakuhusu. Anasema baraka hizi zote zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa vijijini, utabarikiwa tumbo lako, utabarikiwa uzao wako, utabarikiwa kwenye familia yako, utabarikiwa kwenye kazi zako, utabarikiwa kwenye mambo yote unayoyafanya. Afya yako itakuwa imara, shughuli zako itakuwa imara, utalindwa utokapo, utalindwa uingiapo, utabarikiwa kila kitu ambacho unatia mkono wako kufanya, kwa sababu Kristo ameshakukomboa kutoka kwenye laana ya Torati, kwa sababu alifanyika laana kwa ajili yako. Amini neno leo. Unaweza kuwa unapitia mambo ambayo unaona kama sasa mbona nimeokoka, lakini bado kuna vitu navipitia. Kili haya maneno, uwe na ukili sahihi, uwe na ukili positive, ukili chanya. Kubali kwamba umekombolewa, kubali kwamba umewekwa huru, kubali kwamba hauko tena chini ya laana, na uishi katika uhalisia ambao Kristo amekufa kwa ajili yako, uhalisia wa kimungu, uhalisia wa kiungu, uhalisia wa neno la Mungu. Nikasema leo nikukumbushane tu machache na kuhusiana na laana Torati, na kwamba sisi tumekombolewa kwenye laana ya Torati. Sisi hatuko tena chini ya laana. Sisi tuko kwenye, tunaishi uzima ule ulio ndani ya Kristo ndio upo ndani yetu sisi, na tunaishi kupitia kufufuka kwake yeye, ndio tunapata baraka zetu, tunapata uzima wetu, tunapata afya zetu. Inawezekana umenisikiliza tokea mwanzo mpaka sasa hivi, lakini hujamwamini Yesu, hujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hizi laana zote Biblia inasema zitakupata kwa sababu wote wametenda dhambi. Njia pekee ya kuziepuka hizi laana, njia pekee ya kuingia kwenye baraka za kiungu, njia pekee ya kuingia kwenye baraka za Ibrahim ni kupitia imani kwa huyu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili ya ulimwengu wote. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma Yesu mwanawe wa pekee ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kristo alikufa kwa ajili yako ili akutoe kwenye vifungo, kutoka kwenye nguvu na mamlaka ya shetani, kukuingiza kwenye ufalme wa Mungu. Ni swala la kumwamini tu.
Kwamba alikuja kwa ajili yako, amechukua dhambi zako ambazo wewe ulitakiwa uje, wewe laana ilitakiwa ikupate, lakini Kristo alichukua kwa ajili yako. Wewe kazi yako ni kuamini tu. Ukimwamini Yesu, hizi baraka zote zitakuhusu wewe. Kama kuna magonjwa hayana tena nafasi ya kukaa kwako. Kama kuna chochote kinachokusumbua wewe, ni nguvu za giza, hakina tena nafasi ya kukaa kwako wewe kama mwana wa Mungu. Ni maamuzi tu ya kuchagua kumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maamuzi yao leo. Unapofanya maamuzi mapema, ndio usalama wako na maisha yako hapa duniani yanakuwa ni yenye ubora na yenye usalama haswa. Tuko tena chini ya laana, Kristo amezichukua zote. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Amen, amen, amen.